Somea. Hamna. Yaani unataka kuniambia kwamba kuna kitu kitabu inaitwa Psalms chapter 4.
Chapter
Oh, umesema?
verse.
Hebu anza tu verse 1. Kuna mstari nataka kucapture hapo. Ndio nionyesha hao watu.
Nalimgoja Bwana kwa saburi.
Nani anasema hivyo? Nani anasema?
Daudi.
Mtu mwingine anasema ni Dave. Haya sawa, ni Dave alisema. Tuendelee.
Akaniinamia, akasikia kilio changu.
Akaniinamia. Jambo la kwanza alimngojea Mungu patiently. Yeah? Kusema kwamba hatoki hapo.
Mm.
Amekaa tu ngojea Mungu. Akimwamini Mungu. Alafu jambo la kwanza akainamia.
Muinamia, akasikia kilio changu.
Ya pili akasikia kilio. Mungu ni Mungu anayeinamanga kuangalia watu, kwa mangete, kuangalia watu wako.
Mm. Yes.
Alafu kuangalia hakuenjoy akielewa kwa yeye.
Yes.
Bado unazunguka. Ni kuinama na kusikia unamwambia nini.
Mm.
Kwa hivyo kama unataka kuvunja mipaka, mwambie Mungu kile unataka.
Praise God. Amina.
Na usikii, atasikia.
Praise God. Praise God. Hallelujah.
Atasikia mahali unamwambia unataka kwenda.
Ni kweli.
Anasikiaga maombi ya Karen, anasikia maombi ya Ruda, anasikia maombi ya Kisiria na God, anasikianga.
Yes.
Mungu huwa anasikia. Alafu
Akanipandisha.
unaona sasa? Alafu Mungu akikuja hakujangi tu atasikia tu. Amesikia. Si kusikia tu, ni kusikia na kufanya kitu. Na hiyo kitu ni nini? Anasema kwamba akampandisha.
Mm-hmm.
Naomba neema inayopandisha watu. Ipandisha watu. Somebody shout hallelujah. Naomba neema inayopandisha watu. Ni yako ama ni yangu?
Nimeshazima
Ya, usisome nayo tena, soma hivyo.
Praise. Yes.
Sasa sikiza.
Uh-huh.
Simama tu, utasoma tu. Simama tu namna hiyo. Hata mimi nimesimama. So useme ati nakutesa. Simama. Sasa sikiza hapa. Sikiza.
Amen.
Akanipandisha.
Uh-huh.
Semeni.
akanipandisha
Akapandisha hatua za.
kwa zangu,
Ndio hiyo sasa tunakuja hapa kusema.
Yes.
Lazima tuende katika next level. Haya, sasa sikiza hapa. Ufunuo about hapa. Ukipanda katika next level, sasa huwezi ukapanda katika next level kama hujavuja mipaka.
Mm-hmm. Mm. Ni kweli.
So ni kuvuja mipaka na kupanda katika. Ukisikia umepandishwa ni kuvuja mipaka.
Mm-hmm.
Ndio hiyo. Lakini kuna kamstari nataka tukapche. Unaona, soma. Soma tu bila mic.
akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Mm-hmm.
Na hiyo sauti yako iko juu bado ina vibrate. Tuendelee.
toka udongo wa utelezi.
Unasikia? Akanipandisha katika shimo la utelezi.
Yeah.
Shimo la utelezi ni kumaanisha kuna mambo unajaribianga kufanya, lakini ukifika pale unasema sasa nimepata breakthrough, niko sawa, biashara imenonga, imenawanonga,
Yes. Uh-huh. Yeah. Imenoga. Yeah.
imenawa nonga, kameshika, kameni, kameruha, hiyo yote. Sasa unasema biashara vile iko vizuri, na unatoa ushuhuda, na unasema kwa ngoma ndigacoka, kwa wainya ndigacoka, huko sirudi. Lakini ukipanda hivyo unajikuta tena sijui kitu imekuja.
Mm-hmm.
Ndio hiyo utelezi.
Uh-huh.
Leo mahali tumekuwa tukikwama. Yeah?
Lazima tutakuamuka.
Naomba Mungu akupatie four wheel.
In the mighty name of Jesus.
Sema four wheel. Unajua nini?
Mm-hmm.
Nimenunua gari na sikuwa nimestadi mahali.
Yes.
Usikae. Sasa ingie kwa Mungu. Ni vizuri kufuata mahali. Ukisimama tu hapo mtu anakuambia kwamba saa
Okay.
Just so, nimenunua gari lakini kuna kitu moja sikuwa nimejua kwa hii gari.
Yes. Yes.
Ndugu yangu ndiye ameniambia juzi, na nimekaa na gari miaka mingapi?
Yes. Miwili.
Na nimenunua gari ikiwa mpya. Unajua nini?
Uh-huh.
Ameniambia, je, umeshajua hii gari yako inakuwa na four wheel? Nikamuuliza ati nini?
Uh-huh.
Yeye inakuwa na four wheel. Nikamwambia wacha wewe. Na ndugu yangu, nikamwambia hapana.
Yes. Uh-huh.
Four wheel eh. Akaniambia hebu guza hii button. Nikaguza. Ilikuwa matope. Gari inaenda kama matope. Sasa naona nimekuwa nikikwama mpaka sijajua hivi.
Oh, hallelujah.
So, Biblia inasemaje? Hatuko hapo, tuko kwa Psalms.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi.
Unasikia? Sasa ile hilo nataka kuombea ni mpate mafour wheel.
Yes, hallelujah.
Four wheel haijuangi mambo ya matope.
Eh.
Upasue na uende na tukuone uko huko.
Amen.
Ehe.
Akaisimamisha miguu yangu mwambani.
Akasimamisha miguu yangu mwambani. What do you mean by mwamba kwa Kiingereza ni a rock.
A rock.
Yes.
A rock, I wish naweza ruhusiwa. Nilikuwa nataka kunini lakini wacha tu niache na hiyo. A rock ni mahali ambapo pako stable, yeah?
Mm. Mm-hmm. Yes.
Pameshika, hapatigiziki, hauna wasiwasi.
Mm-hmm. Mm.
Yes.
Amen.
Hapo si mahali unaweza zama, si mahali panaweza pasuka, ni mahali pako stable.
Mm-hmm. Pako stable.
Sasa hiyo stable ni kumaanisha kwamba Mungu anaweza akakuinua akufanye.
Mm-hmm.
Na ni saa ngapi sasa hivi?
746.
Na sasa kuna haja gani mniangalie vibaya? Niambie time imeisha. Na neno litaendelea. Tashi yako ni shiandika.
Tumia dakika 10.
Ah, basi hakuna kitu basi, basi ni sawa. Sasa sikiza hapa.
Usihami.
Hapo unasikia akanipandisha mahali pa
Ehe.
A solid rock.
Esode kwa Kiswahili
Yes, akasimamisha miguu yangu mwambani.
mwambani. Hapo sasa ni kusema kwamba Mungu atakufanya kuwa stable financially.
Yes. Yes. Stable.
Ah, tuseme jameni, financially stable. Education stable. Yaani mtu ambaye ako stable ni kumaanisha kwamba si mtu anabahatisha katika maisha.
Yes. Mm.
Saa hii kuna watu wako hapa hawana uhakika watakula nini, na kama wana uhakika ni ile walitafuta asubuhi, sasa jioni ikifika wakati hiyo, kesho ni kumngojea, ni kungojea Sayuni. Lakini kuna mtu hapa ako hana wasiwasi, mwezi mzima shopping imefanywa.
Mm-hmm. Amen.
Hallelujah.
Praise God. Praise God.
Amshiki.
Praise God.
Amshiki.
Tunakamata hiyo.
Mimi siku moja nimeenda nikatembea kwa Mofea.
Yes.
Father. Na ninaomba muangalie huyu father wenu. Mimi nilihaibika sana nikasema Pentecostal si Mungu awasaidie na huko kwanza kutengenezwa.
Mm-hmm.
Kwa maana hao watu waongeaji na lugha, mnasemaga hawana roho, lakini vile wameangalia father wao hata ninahaibika. Nilienda nikaulizwa, ninapewa ni nini utakula?
Yes. Uh-huh.
Andũ nĩkĩroreka.
Menu.
Nikaangalia kwenye kabati, nyama ziko za kila aina, samaki, white nini, red meat nini, matunda nini, kila hata kama ningekunywa mtu wa kumeza ile nini, ilikuwa na sasa nikusema Mofea habahatishagi mambo ya kukula, ako stable.
Uh-huh. Mm.
Ako sawa.
Amen.
Na nikusema anasema leo anataka kukula nini? Nini? Sasa mimi nataka Mungu afikishe hapo. Sasa wewe unajua unapikaka kile kitu kikiairia.
Uh-huh.
Na wakisema kwamba tumekula ugali sana, mama anasema leta mkobe. Ugali. Unajua tulilelewa huko kwamba ni githeri.
Yes. Yes.
Na wakati mwingine tunajifanya ati unalala.
Gĩkang'u. Gĩkang'u gĩkĩrwo.
Hata umemwaga mate huko unajifanya ati unalala. Unaambiwa hata ulale. Maliza hiyo chakula. Na ni githeri imekorogwa mathina. Maroho yao shida maskini shindwe katika jina la Yesu. Poverty is a spirit. Haishindwe katika jina la Yesu. No wonder the Bible says ya kwamba Yesu alifanyika kuwa maskini